Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Namshukuru Mungu tena kuwa mbele yako siku ya leo, lakini pia kwa ambao unanisikiliza, namshukuru Mungu kuwa kwenye masikio yako kupitia Radio Rehoboth FM, lakini pia kwa namna nyingine yote ambao unanisikiliza, Mungu akubariki sana. Pia kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia radiorehoboth.org dunia nzima, naamini kabisa Mungu yuko pamoja na nyie na amekuwa akiwafariji huko mliko. Naitwa Chriss Enock, ni mtumishi wa Mungu kutoka huduma ya eChurch Global. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako na namshukuru Mungu pia kwa kunipa nafasi hii ya kufundisha na kuzungumza maneno ya Mungu mbele yako. Hii wiki moja kati ya kitu ambacho Roho Mtakatifu amenipatia ni kuzungumza na watu ambao wanasikia mahangaiko ndani ya moyo, wanasikia kukosa utulivu kwenye maisha yao, ndani ya mioyo yao. Japokuwa amefanikiwa au hajafanikiwa, unajaribu kupambana kufanikiwa, unajaribu kupambana vyovyote vile unavyoweza. Nadhani ni siku ya Jumatano nilitoa tangazo kama hilo kuomba na kila mtu ambaye ndani yake anajisikia kutokutulia, anajisikia anafanya kitu lakini hapati utulivu ndani, kama ana mahangaiko bado, labda angefanya kitu kingine, labda yuko out of focus na vitu vingine vingi kama hivyo ambavyo inawezekana vinaukumba moyo wako. Kwa hiyo tukawa na maombi na wale watu ambao waliliona lile tangazo wakanifuata, tukawa tuna maombi. Wapo ambao walinielekeza kidogo vitu wanavyopitia, lakini pia wapo ambao waliniambia tu ni hali ya moyo ambayo imewakumba kwa kipindi kirefu. Unaweza ukawa una kazi, labda ni masuala ya maisha umeyavuka kabisa, masuala ya uchumi yako vizuri, una familia yako vizuri, Mungu amekubariki kwa kila namna, lakini ndani yako hamjatulia. Lakini ndani yako hamjatulia, mna mahangaiko, mna hali ya kutokutulia, mna hali ya kuhangaika. Nikawa natamani sana kukaa kwenye hicho kitu na Mungu akanipa nafasi siku ya leo. Niliahidi pia kwenye ile tangazo langu kwamba Mungu akinipa nafasi nitafundisha pia, ili mbali na kuomba ujenge kitu moyoni mwako ambacho kitakusaidia kuendelea na Mungu hata mimi nisipokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 27. Unaweza ukapita hapo kwa nafasi yako kuanzia mstari wa 27. Biblia inasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, na hakuna amjuae Baba, hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana anapenda kumfunulia. Yaani yoyote ambaye mwana anapenda kumfunulia. Nisikilize vizuri hapa, narudia tena hichi kifungu. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba. Hakuna amjuae mwana ila Baba. Hakuna anayemjua mwana ila Baba. Lakini pia hakuna anayemjua Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, ambapo ndicho kichwa ambacho tumekuwa nacho leo kwa ajili ya kuhangaikia, kushughulika na masuala ya mahangaiko ya ndani. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa haya maneno ambayo yapo kwenye hichi kitabu kutoka katika kile kitabu cha Mathayo, kama nilivyokusomea kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 11, anapoanza kuelezea kwa habari ya kujua, anasema hakuna amjuae Baba ila Mwana, na hakuna ambaye anamjua Baba, hakuna anayemjua Mwana ila Baba. Alafu anasema na yeyote ambaye Baba na yeyote ambaye Mwana, na yeyote ambaye Mwana amependa kumfunulia. Na anayefunua hichi kitu kwako ni Mwana, ambaye kwa muda ule katika utambulisho Yesu Kristo alikuwa anaongea kwa habari yake mwenyewe kwamba hakuna anayemjua Baba ila Mwana, na hakuna anayemjua Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Alafu kutoka hapo anawaita wapo watu, anawaambia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Huyu ni Mwana. Huyu ni Mwana ambaye anaita sasa watu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitakachokifanya nitawapumzisha. Sasa Ukianza taratibu kuangalia neno baada ya neno, hawa watu wapo eneo wana mizigo, lakini si tu kwamba wana mizigo, ila wamelemewa na mizigo. Lugha rahisi ya kulemewa na kitu maana yake kimezidi uwezo wa kukichukua. Maanake kama nikisema mtu amelemewa na mzigo, maanake kama ilitakiwa gari limelemewa na mzigo, maanake kama ilitakiwa kubeba tani 100 limezidi, tani zimekuwa 200, tani zimekuwa 150, zaidi ya kiwango ambacho kipo. Sasa Biblia inakuja na Yesu anakuja anawaambia, anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa. Tulipokuwa tunaanza kushughulika na hii ishu ya mahangaiko ya moyo, moja kati ya mstari ambao ulibaki ukizunguka sana moyoni mwangu ni mstari huu wa watu wenye mizigo. Lakini si tu mizigo, ila wamelemewa. Kwa nini nasema tu si mizigo? Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe anavyomaliza hichi kifungu anasema hivi, anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Manake si tu kwamba anawapumzisha na hawatakuwa na mizigo tena, no, kuna mzigo upo bado wa kubeba, lakini sasa unabebwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukibeba mara ya kwanza, kwa sababu yule aliyemjua Baba amemfunua kwa wale ambao wamekuja. Haleluya. Ambao wamepeleka, amemfunua Baba ndani yao. Ghafla ule mzigo ambao ulikuwa ni wa kulemewa na ni mzito kutembea nao umekuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu ambacho kipo ni kwamba kimezidi uwezo wa kukibeba. Hapa ndipo ambapo tunapoangalia sana. Watu wana mahangaiko kutokana na kwamba aina ya mfumo wa maisha ulionao umekuwa ni kama malimbikizi ya mambo mengi ambayo kutembea nayo na kuyashinda imekuwa ni, anahitajika hapa, anatakiwa guse hapa. Mambo yamekuwa ni mengi kiasi kwamba mpaka muda mwingine anatoka kwenye focus, anakuta ghafla anahangaika, ana kazi, ana maisha, lakini hajasettle. Labda ningefanya hichi, labda ningejaribu hapa. Focus haipo. Mahangaiko ni makubwa ndani kiasi kwamba hali ya kawaida ya moyo, hali ya kawaida ya moyo ikikaa haipati utulivu wa ndani wa kufanya vitu. Inaona ina mahangaiko, japokuwa unaenda lakini una mahangaiko ndani, una mahangaiko. Kuna namna ambayo ukikaa wewe mwenyewe unaona unatamani kupata utulivu. Unaweza ukaenda ukakaa ni beach, ukakaa na rafiki zako, ukajaribu kutengeneza utulivu kwa namna ambavyo unaifahamu wewe, lakini ukitoka ukiona moyo wako umejaa na mahangaiko makubwa. Maanake kuna vitu ambavyo vimekulemea kiasi ambacho ni mzigo kwako, haikutakiwa ubebe kwa namna hiyo. Vimekulemea kiasi ambacho hautakiwi kutembea navyo kwa namna hiyo unavyotembea navyo. Ndio maana Yesu anakuja anagundua kwamba okay, mtu kama huyu aje kwangu, aje kwangu, nitakachokifanya ni kumpumzisha, kwa sababu nikishampumzisha lazima nitahusika naye kwenye kubeba kile anachokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kuhusika kubeba kile anachokibeba, ule mzigo unakuwa sio wake. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha ukisoma katika mstari huu wa 30 anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu kautoa wapi mzigo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu kautoa wapi mzigo? Kwa sababu yeye alivyokuwa anawaambia njooni kwangu ninyi, alijua atakachokuja kukifanya ni kumfunua Baba mioyoni mwenu, ili mwanze kubeba mzigo na yeye sambamba, ili sasa uone uwepesi wa mzigo, usione mzito. Maanake yeye hajawa na mzigo wa kukuweka wewe kichwani, kwamba kuna mzigo utamletea, atakubadilishia, atakuweka mzigo mwingine. Manake kuna namna ambayo anataka kutembea na wewe kiasi ambacho mahangaiko yako na hiyo hali ya kulemewa na hiyo mizigo unayoiona kwenye maisha yako, uzito wa vitu unavyokutana navyo, changamoto ambazo haziishi, ukiangalia unaona kama umelemewa, kama yamekuzidi. Kuna muda unajifungia, unalia ndani ya moyo wako, unalia kutoka ndani ya moyo wako kwa sababu unaona mambo kama yanakuzidi. Haukutakiwa kuwa hivyo. Pengine ungesaidiwa na fulani, pengine kuna mtu alitakiwa aje hapo angefanya kitu fulani, lakini sasa unaangaliwa wewe tu na mambo yamekuzidi. Lakini ndani yako kitu ambacho kimekosekana ni ufunuo wa Mungu katika hiyo mizigo uliyobeba, ili sasa ufunuo wake ukusaidie wewe kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitakachokuja kukifanya mkija, nitahakikisha mmepumzika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mkishapumzika mtapata namna mpya ya kubeba mizigo na your creator, yule ambaye amefunuliwa moyoni mwako baada ya wewe kuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anakuambia mzigo wangu ni mwepesi. Usije ukasema Yesu alikuwa anataka tutuke kuhubiri, Yesu alikuwa anataka atuke kuanza kutoa sadaka, ndio maana aliona ni vyepesi. Hapana.
Kuna kitu ambacho kimeingia katikati ya kile ambacho ulikuwa unakifanya wewe. Umemuingiza Yesu katikati ya hicho kitu ambacho kimesha kulemea, kimekusumbua kwa muda mrefu, kinakutatiza uwezo ukasogea, kimekuwa ni kizito uwezo ukapiga hatua, na Yesu ameingia hapo, kinaanza kufanyika chepesi. Sio kwa sababu wepesi umepatikana kwa vile unavyofahamu wepesi, no, kwa sababu sasa ubebi peke yako, ndani yako unabeba ukiwa umemtambua Mungu katikati ya hicho kitu ambacho unapitia. Na ukienda katika kitabu kile cha Marko 14 mstari wa 33, Biblia inasema hivi. Marko 14 mstari wa 33, Biblia inasema hivi: akamtoa Petro na Yakobo pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Huyu alikuwa ni Yesu kipindi ambacho anaelekea msalabani, akiwa ameenda pale Getsemani kuomba, akaanza kufadhaika na ndani akaanza kuhangaika. Sasa ukitafuta lugha ya kawaida ambayo ilikuwepo pale, ni unajaribu kufikiria kwamba pengine Yesu labda alianza kufadhaika na kuhangaika. Ukitafuta katika hali ya kwetu ya kawaida kabisa hii, kwamba labda kuhangaika maanake mtu atulii, anatoka hivi labda anainuka, anaenda hivi, anarudi, anafanya, anahangaika, hawezi akatulia. Lakini kuhangaika alikokuwa na kusikia na kufadhaika ni kwa namna ya ndani. Kwa sababu maeneo ukiendelea anasema, anawaambia nasikia huzuni kiasi cha kufa. Mahangaiko na namna ambavyo anafadhaika ni ndani. Sio tu kwa sababu ni Yesu, ni kwa sababu pia ni mwana wa Adam. Anasikia yale mahangaiko, anasikia yale mafadhaiko, anaisikia ile huzuni ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ukifuatilia katika hii sala aliyokuwa anaomba, chini anaongea anasema malaika akaja akamtia nguvu, malaika akaja akamtia nguvu. Maana ilifika hatua ambayo kitu anachoenda kukibeba kinakuwa kikubwa kuliko nguvu iliyopo ndani yake ya kubeba kile kitu kuelekea msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali ya kwanza ya mwili inaanza kuwa kubwa tofauti na hali ya roho, kiasi ambacho anahitaji nguvu nyingine ili aweze kubeba kile kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Maanake anahitaji msaada wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kimeanza kumlemea. Biblia anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa lugha rahisi manake kimezidi hicho kitu, mlitakiwa mbebe kwa kiwango fulani, kimewazidia, na kama mkivuka kwenye hapo mtakibeba. Sio mtakitua, mtakibeba. Ila sasa mtakibeba pamoja na mimi. Utakuwa ni mzigo wangu na sio wenu. Utakapoanza kufanya itakuwa ni kazi yangu na sio yenu. Utakapoanza kufanya itakuwa ni mwelekeo wangu na sio wenu. Kwa sababu gani? Mmeshakuja kwangu mkanikabidhi hicho kinachowalemea kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ukifuatilia hapa Yesu baadaye anapewa nguvu, anaanza kuingia kwenye process ya mateso. Fuatilia mpaka mwisho. Anasema alienda kifo cha kondoo, alikuwa kimya kimya kimya. Haleluya. Na mpaka anaenda, anasema ni kama mwanakondoo alienda kuchinjwa, hakuongea kitu. Kwa sababu gani? Imekuja nguvu ambayo kubeba kile kitu imekuwa rahisi ndani yake. Kwa sababu gani? Mara ya kwanza kilimwelemea, akasikia mahangaiko, akasikia kufadhaika. Sasa kimetoka, kimekuwa rahisi kutembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anaongea na wewe. Ukienda katika huu mstari zaidi, katika huu mstari wa Mathayo sura hiyo ya 11 mstari wa 28, ukiendelea hapa chini Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 ambapo ndo tumeweka kambi yetu hapo. Ukienda pia ukiangalia katika huu mstari wa 29, anaposema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa nitagusia nira kwa siku nyingine. Nataka nikae kwenye hapa, mjifunze kwangu au jifunzeni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu aliyekuja alikuwa na mzigo uliomlemea kiasi ambacho umekuwa ngumu kubeba tena, umekuwa ni mzito kiasi ambacho ni ngumu kuendelea nao mbele. Yesu anakuja anawapumzisha ule mzigo. Akimpumzisha ule mzigo anasema jifunzeni kwangu. Nilivyokuwa na tafakari hichi kifungu, nilivyokuwa na tafakari kipindi cha nyuma, nilikuwa naona neno jifunzeni kwangu, manake yeye ni mwalimu anayekupa maelekezo. Inawezekana ikawa ni tafsiri sahihi kabisa na wala sipingani nayo. Lakini nilipata ufunuo mwingine kwamba si yeye kuwa mwalimu, ila yeye ndiye somo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mwalimu ukafundisha kitu na ukafundisha mwelekeo ambao wewe mwenyewe hauelekei, haitaondoa jina lako la kuwa mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mwalimu ambaye ukaelekeza vitu, ukaelekeza watu namna ya kufanya vitu, na wewe mwenyewe usiende huko, haitaondoa maana ya wewe kuwa mwalimu. Lakini pale unapogeuka wewe mwalimu kuwa somo, maanake jifunzeni kwangu. Ukifuatilia kwenye Biblia ya Kiingereza haya maneno jifunzeni kwangu yanasema learn of me, maanake si tu learn from me, learn of me. Mimi ndiye wa kujifunza. Hebu tazameni mimi kama somo, alafu jifunze kwangu. Kwa sababu gani? Unavyomtazama Kristo kama somo, Yesu anasema wale aliopenda kuwafunulia baba yao. Unavyomtazama Kristo kama somo, manake unaanza kumwelewa Mungu katikati ya huo mzigo ambao umeubeba kwa kipindi kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikagusa ni mzigo aina gani. Wapo watu ambao wana mzigo mzito sana kwenye familia zao. Mizigo ni kiasi kwamba kila akijaribu kusogea hata kwa kipato kidogo alichonacho ni amelemewa. Akiangalia hata hatua moja mbele ni amelemewa. Kila akigeuka nyuma ni simu, kila akigeuka nyuma ni tatizo fulani. Amekuwa ni mtu ambaye hajawahi tulia, ndani yake mnahangaika, anafikiria mpaka kazi anayoifanya haifai kwa sababu inashindwa kukidhi mahangaiko alionayo. Anatamani angeenda hapa, angegusa hapa, vitu vimekuwa vigumu na mzigo umekuwa ni mzito. Njooni kwangu wenye kulemewa na hiyo mizigo, najua kabisa hamjanikaribisha hapo. Njooni kwangu wenye kulemewa na hiyo mizigo, tutoe huo mzigo kuwa wako, tufanye uwe wa Yesu, upumzishwe, afunuliwe Mungu katikati ya huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni kiu ya Mungu kwako, kufahamu huu mwito wa kwenda na kumtumikia, kufahamu huu mwito wa kwenda na kupumzishwa, kwa sababu kuresti ni kitu muhimu sana kwenye mfumo wa Mungu. Ukifuatilia katika kitabu cha Zaburi sura ya 23, Biblia inasemaje? Anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, anasema penye maji ya utulivu, anasema kwenye majani mabichi ndo anapomlaza, kando kando ya maji ya utulivu anamuongoza. Calm water, maji ya utulivu anamuongoza hapo. Pako cool, maisha yake hapo kwa Bwana ndo mchungaji wake. Yeye anafuata zile kanuni, majani mabichi ataongozwa, atapelekwa kwenye maji ya utulivu, ataambiwa kunywa hapa. Vitu vipo kwa sababu gani? Mzigo sio wa kwake tena, mzigo umekuwa ni wa Mungu. Ghafla umekuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo limezaa mahangaiko kwako? Unaona kabisa haupati kupumua. Unaona kabisa ukikaa unajisikia mzigo ndani, vitu ni vizito. Ukitafakari mfumo wa maisha unaopitia, unaona kama unaonewa, maana yake umelemewa, mambo yamekuwa mazito, mzigo kiasi ambacho hujioni tena kama wewe ndo ulistahili kubeba, na Mungu anakuona wewe ndo unastahili kubeba, kwa sababu Mungu anavyobadilisha, anavyokupa kuresti, anavyokupa mapumziko, si kwamba ataubadilisha huo mzigo akampe mtu mwingine. No, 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 no. Yupo na wewe kwenye ule mzigo, ili utoke kuwa mzigo ambao unakubana na kukulemea, uwe ni mzigo mwepesi, ili unavyobeba ndani ya moyo wako mpate utulivu, alafu unatembea na ule mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na ule mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni mwepesi. Unaendelea kufulfill mahitaji, unaendelea kutimiza wajibu wako kwa namna ya Kristo ndani. Anakurahisishia, anakusaidia, anatembea naye kwenye hicho kitu unachopitia. Ghafla hali yako ya utumwa inaanza kuondoka, ghafla hali yako ya kulemewa inapungua, japokuwa mambo ni mengi, bado unasikia amani ndani, unasikia breakthrough, unasikia kuachilia, kumekuwa kwepesi. Kwa sababu gani? Mzigo umebebwa na Yesu pamoja nawe. Kristo kafunua baba yake ndani ya moyo wako, kamtambulisha sehemu imekuwa tayari wewe kutembea naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amemfunua. Ndio maana ilikuwa rahisi kuambiwa njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu. Why? Nitawapumzisha, nitawapumzisha, nitawapumzisha. Ninaye ninayemtaka, ninaye ninayempenda, nitamfunulia Baba ndani yangu, na akiniona mimi ameshamwona Baba. Karabashaka. Si wengi wanatembea katika hii namna. Tunaenda kanisani tunaomba, lakini tuna mizigo mizito. Tunaweza tukazungumza upande wa dhambi na sijapata ufunuo upande wa dhambi, nimepata ufunuo wa huku ambako ni kunatusumbua. Sijataka kugusia dhambi gani inayokusumbua imekaa kwa muda mrefu. No, kuna maisha unayoishi na dhambi inawezekana imeanza kuwa mbali na wewe, lakini ndani yako mna unrest. Ndani yako ni mahangaiko. Hata tuongee vipi, tunaweza tukakufariji tunavyoweza, lakini ukitoka unasema hamjui tu wapendwa, hamjui tu wapendwa. Ndani yangu nasikia kutokutulia, ndani yangu nasikia kuhangaika. Ulianza kazi hii umeacha, uligusa hapo umeahirisha, ulitaka kufanya hivi umeahirisha, focus imekosekana, mzigo umekulemea. No, Jesus is calling you today. Njoo kwangu, nataka nikupumzishe, nimfunue Kristo, nimfunue Baba ndani ya hiyo hali unayopitia, ndani ya huo mzigo ulionao, alafu ghafla auondoe katika maana ya mzigo. Mtembee na Yesu, ghafla unaanza kuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tulikuwa na maombi na watu tukimwambia Mungu, kutana na mahangaiko yao, kutana na mahangaiko yao, vile vitu ambavyo vimekuwa ni vizito. Kuna watu ambao hata ukitaja habari ya Mungu anacheka na kuelewa, kwa sababu anaogopa kukufuru mbele yako, lakini moyo wake umesha kufuru, moyo wake umekataa tena kutokana na jinsi ambavyo anauona uzito kwenye maisha yake, na anatamani kusogea.
Na anatamani kusogea, na anatamani kusogea. Ni kiu yake kusogea, ni kiu yako kusogea hapo ulipo. Na Mungu hayupo mbali, na Mungu hajakuacha bado. Ndio maana Yesu alitoa wito, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Lazima ubebe mzigo katika namna ya mzigo ndani yako, mbaki kuwa na rest, mbaki na utulivu kiasi ambacho unatembea, lakini ndani yako mna utulivu. Unapitia kwenye hiyo changamoto, ndani yako kuna utulivu. Namna ya kuamua, namna ya kufanya vitu imejaa na utulivu. Hauoni mahangaiko, hauoni mateso katikati hicho kitu, hauoni kuonewa, hauoni kufadhaishwa, kwa sababu Kristo is with you. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuomba na mtu ambaye anasikia hichi kitu na anaona ndani yake kuna unrest. Anasema, mtumishi, nimekuwa na hali hiyo, nasikia mahangaiko. Tulipata nafasi ya kuomba na watu mbalimbali kadiri ambavyo Mungu alitupa nafasi, lakini pia inawezekana na wewe umenitazama au inawezekana umenisikiliza, ndani yako mnasema no, hichi kitu anachoongea mtumishi kipo. Natamani nimkaribishe Yesu kwako, amfunue Baba kwa sababu umekuja na amekupenda. Amfunue Baba ndani yako ili uanze kutembea na Mungu kwa tafsiri ya Mungu kwenye kubeba huo mzigo. Unaona mzigo kama ambavyo Yesu akagundua kwamba hii vita sio ya kukimbia, hii vita sio ya kuendelea kujinungunisha, hii vita sio ya kuendelea kusema mwili udhaifu, hii vita sio ya kuendelea kusema roho iradhi, hii vita ni ya kuinuka na kuweka mikono nyuma na kutembea kama kondoo, kwa sababu ndio staili ya kupigania vita hii, kwa sababu Mungu amejifunua ndani yake kiasi ambacho amekubaliana na nguvu imekuja ya kumruhusu kutembea na ule ule mzigo aliokuwa nao. Haleluya, haleluya. Kipi ni kizito kwako? Unatamani hata ungetoka, unaimba mwili ni dhaifu. Kipi ni kizito kwako ambacho unatamani hata kutoka, unasema kwa kweli nimesamehe sana, lakini hapana, kwa hili limezidi, kimekuwa no, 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 hapa siwezi. Ni kweli ni ndugu zangu, lakini kwa hili ni kizito kwako. Kristo anatamani akutoe. Tuingie kwenye maombi. Nitaomba kwa ajili yako popote pale ulipo, na Roho Mtakatifu atakubariki, akusaidie ili ufike kwenye hatua ambayo japokuwa kuna changamoto kubwa kiasi gani, ndani yako mnasikia utulivu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba na huyu mtu kutoka popote pale ulimwenguni, inawezekana yuko Norway, inawezekana yuko Afrika Mashariki, Kongo, kokote kule Canada, Marekani, anakonisikiliza mtumishi wako kwa habari ya uzito uliokaa ndani yake, uliozidi kiwango alichotakiwa kubeba. Ghafla moyo wake umelemewa. Leo umemuona, e Bwana, katika namna ambayo kiu yake ya ndani inakutana na wewe uliyemwambia njoo kwangu wewe uliyelemewa, nikufunulie Mungu ndani yako ili ujue namna gani ya kubeba hicho kitu pamoja na Mungu, na ghafla huo mzigo uwe mepesi, uanze kutembea na Kristo katikati ya huo mzigo. Namwombea Bwana kwa changamoto aliyo nayo, kwa hiyo maswali aliyo nayo, kwa hayo makusudio anayoyataka ya moyo, naye anakataa kutokea, fikra anazozipanga na zinakataa kuwa, msaidie Kristo katika jina la Yesu. Aanze kuona sawasawa na wewe, aanze kutembea sawasawa na wewe, ili nguvu zako ziwe dhahiri maishani mwake, ili nguvu zako zimsaidie pale anapopungua, pale anapoona ni kuchoka, pale anapoona ni mzigo mzito, nguvu zako zimsaidie avuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Roho Mtakatifu atakuja maishani mwako akusaidie kutembea na Mungu katikati ya ule mzigo unaoelemewa. Kama unatamani kuzungumza na mimi, lakini pia unatamani pia pengine kuwa na maombi na vitu mbalimbali vya kuzungumza, unaweza ukaniandikia kwa nambari ya simu 0769 20 80 54. Niandikie kama una kitu cha kushirikiana au una jambo ambalo unatamani tuzungumze na Mungu kwa ajili yako, ama una kitu ambacho unatamani tukae kwenye maombi kimekuwa kikihangaika moyoni mwako kwa muda mrefu. Kristo yupo akuvushe, na Roho Mtakatifu akusaidie sana popote pale ulipo. Bye bye.